Alhamdulillahi rabbil alamin alqail yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hakuna shaka juu ya ulazima wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanakwenda marafiki zake kumtembelea Khabbab ibn al-Arati fi mardhi mautihi, kwenye maradhi ya kufa kwake. Anawaambia rafiki zake, anawaambia inna fi hadha al-makani 80,000 dirhamin. Tazameni rafiki zangu, kwenye makao haya ziko 80,000 dirhamin, dirhamu 80,000. Wallahi ma rabattu alaihi, sikuwahi kufunga mkoba unaohifadhi fedha hizo qattu, hata kidogo. Wala mana'tu minha sailan, wala sikuwahi kumzuia hata siku moja muombaji mwenye shida mwenye mahitaji kuchukua fedha kwenye mkoba ule. Katika shani ya Khabbab ibn al-Arati, alikuwa ameweka fedha zake na utajiri wake mahali, halafu wapo mahali akawajulisha fuqara almuslimina, akawaambia pale kuna mali zenu, mkijisikia mna dhiki nendeni mkachukue. Ndiyo anawaambia marafiki zake, sikuwahi kufunga kamba mkoba huo, niliruhusu walio na dhiki waende wakachukue kiasi kinachowatosha. Baada ya kumaliza kuwaeleza maneno hayo, thumma baka, kisha akalia. Akalia. Tazama, mtu wa kheri za kiwango cha Khabbab ibn al-Arati ambaye alivumilia dhiki za makafiri kiasi ambacho kila mtu alithibitisha alikuwa na imani ya kiwango cha juu.